Qchila ameweka video hii kwenye peji yake ya Instagram akiwa na mchana TID. Bado haifahamiki sababu ya yeye kumwambia maneno haya ambayo utayasikia mbele hapo, nitakuwekea TID, ukielewa kwamba hawa walishawahi kuwa na ugomvi wa muda mrefu sana. Kuna kipindi wanasuluhisha mambo yanakuwa sawa, lakini kuna time tena unakuta wanaanza kuraruana huku mtandaoni. Sasa nimepita kwenye page ya TID, hakuna chochote kile ambacho amekiandika kuhusu Qchila. Maybe ni maneno ambayo either Qchila ameyasikia ama kuna namna yoyote ile TID alimwanza Qchila, kwa sababu kwa hii video ambayo tutaenda kuisikia Qchila inaonekana amekasirishwa labda na kitu ambacho amekifanya TID kuhusu yeye. Sasa msikilize hapa Q Chief akiwa anazungumza na hii ni video ambayo ameiweka kwenye page yake ya Instagram.
Hebu uliza hilo swali tena we mnafiki wewe. Ah, you make my January, eh?
Kwani mkataba wake na Drake unaisha lini?
Mkataba wa TID na hauwezi kuisha leo wala kesho kwa sababu anaupenda. Yaani kina Messi wote wamechukua Coca-Cola, sijui Pepsi, kina Ronaldo, eh. Mpaka Mbwana Samatta akachukua vitu vikubwa, unajua eh.
Ronaldo kavunja mkataba na Juve.
Asa yeye kwani anaupenda.
Kasaini milele.
Mpaka leo yuko kwa mama yake anakaa. Yuko kwa mama yake pale chumba cha uani. Yuko mpaka pale pale.
Kasaini milele.
Njoo upange ujue hata nini maana ya kodi wewe. Eh? Tangu umeenda Mwanza you became very one idiot. Baba, hujawahi kuniweza na hautoniweza. Yaani mimi ndo kiboko yako. You must understand it and put it in your mind, okay?
Kwa wanaofuatilia hawa wawili watafahamu ugomvi wao nimekuambia ni wa on and off. Yani kuna kipindi wanapatana, kuna kipindi ndio hivyo tena wanaanza kuzinguana huko mitandaoni na nini. Kwa hiyo hiki sio kitu kipya sana, na ndio maana hata kwenye sehemu ya comments hapa interaction ipo, lakini sio kitu ambacho kimewashtua watu kwa sababu ugomvi wao sio mpya tena kwenye masikio ya watu, ama masuala ya wao kulumbana sio jambo jipya sana. Lakini ndio hivyo, Qchila ameweka video hii, inaonekana amekasirishwa na kitu ambacho amefanyiwa na TID. TID unajua alikuwa Mwanza sasa hivi amerudi hapa Dar, na kuna video pia aliweka kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba nimerudi na nini. Inaonekana amekaa Mwanza kwa muda mrefu kidogo. Share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.